Mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan ameweza kuvunja ukimya wake sasa hivi, huku katika mahojiano na TV47 alizungumza kuhusu ukiukaji wa haki za kibinadamu pamoja na hatua ya muungano wa Azimio la Umoja One Kenya kuweza kuwasilisha kesi ICC kama ilivyowasilishwa na ripoti iliyoangaziwa kwenye TV47. Mwendesha mashtaka Karim Khan alidai kwamba ataendelea kupigania haki za kibinadamu katika mahakama hiyo kuu. TV47 vile vile inadai kwamba alizungumza kuhusu msukumo wa Azimio la Umoja One Kenya Coalition kutaka Inspekta Jenerali wa Polisi Japhet Koome ashtakiwe katika ICC kwa ukatili wa polisi wakati wa maandamano dhidi ya serikali. Nikiweza kunukuu taarifa hiyo fupi kutoka TV47 kama unavyotazama kwenye skrini yako, Karim Khan, kiongozi wa mashtaka ICC, azungumza. Kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Bwana Karim Khan anasema ataendelea kushughulikia kesi zinazokiuka haki za kibinadamu. Akizungumza na runinga TV47, Khan pia amegusia tishio la Azimio kuandikia barua ICC kutokana na mauaji yaliyoshuhudiwa kwenye maandamano hapo awali. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kulingana na taarifa ama ujumbe wake Karim Khan wa sasa hivi kuhusiana na madai ya Azimio la Umoja One Kenya? Je, unamuunga mkono? Na kuachia uwanja huu wa comment section, mpenzi mtazamaji, kumbuka pia kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi kila siku.